Neno hautatoka katika yale maangamizo. Haleluya. Sema amina, ubarikiwe sana. Unajua mimi ninapenda sana kufundisha na watu walielewe sana neno takatifu, kwa kule ndiko mahali kule ndiko nguvu za Mungu zilipo. Haleluya. Lakini ile juu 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 tutakuwa tujaandika tiki mbinguni bado. Sema amina, ubarikiwe sana. Na ndio maana Mungu ananipelekea kufundisha sana watu. Haleluya. Kwa sababu wakilijua neno watajua namna ya kujisimamia. Haleluya. Sababu anasema kila kitu kitapita. Kuhani unayemwona hapa mbele atapita, makanisa yatapita, kila mtumishi atapita, lakini neno halitapita. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Magonjwa yatapita, laana zitapita, watumishi wakubwa wakubwa watapita, unaowajua na usiowajua watapita, lakini ukiwa na neno hata saa 8 ya usiku ukimwita Bwana anashuka. Ukiwa na neno katikati ya matatizo ukimwita Bwana anatawala. Ukiwa na neno katikati ya vita yako, neno linakutangulia. Sema amina, ubarikiwe sana. Tumepigwa na shetani, tumeteswa na shetani, tumehangaishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma pale, soma Zaburi ya 107 mstari wa 20. La sivyo kila siku tutakuwa tunahubiria watu ambao hawataki kuhubiriwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukiingia kwenye maombi hapa yakaongezwa, yakaomba, hata upae juu na kuruka chini na kukanyaga, kama huna neno hufanyi chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unafanya nini? Soma hapa ili tuweze kunielewa.
Nitasoma kitabu cha Zaburi ya 107 na mstari wake wa 20 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao.
Huwaponya,
Amina.
Sikiliza hapo chini yake. Ni vigumu mtu anayeumwa kuishi pasipo neno, akitumaini fedha yake, kisomo chake, jina kubwa alilonalo, dini yake na madaktari ambao madawa yao nayo yana kikomo au mipaka. Unaweza kanielewa? Sasa huyo sio kuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wananielewa vizuri hapo. Hapo hapo kwenye hilo somo. Sikiliza tena. Ni vigumu mtu anayeumwa kuishi pasipo neno, akitumaini fedha yake, kisomo chake, jina kubwa alilo nalo, dini yake na madaktari ambao madawa yao nayo yana kikomo au mipaka. Unaweza ukanielewa vizuri. Kwa hiyo unapoona kupigania ushike neno, kuna wakati Mungu anaangalia saini yako umeiweka wapi. Kwa sababu usipokuwa na kitu cha kufanya umakini, unaweza ukawa kwenye ibada ukaanza kuhesabu au ukawa ni shabiki wa Injili, sio mfuasi wa Injili. Kwa sababu Mungu anataka huko ndani ndio kuna sukuma kwenye Biblia, ndio kuna sukuma kwenye fahamu, ndio kuna sukuma kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Geukia neighbor, mwambie unaelewa uelewi. Mwambie kamata Biblia. Mwambie kamata daftari. Mungu atakusaidia. Bwana Yesu, asante toto. Hebu tuongeze mikono kwa toto. Ongeza tena mikono yako, ongeza tena. Mapenzi ya Mungu ni watu kuwa salama. Mapenzi ya Mungu ni kupendana. Mapenzi ya Mungu ni watu kumcha yeye Mungu, ndio makusudi yake. Haleluya. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo hayo Yesu aliyafunua wakati anafundisha wanafunzi wake namna ya kusali. Sasa tunapokwenda kujifunza Juu ya ujumbe wa kurudisha haki yako baada ya vita, kitabu cha Isaya kimenena maneno haya, anasema watu hawana ni watu wameibiwa, wamefungwa, wamewekwa kwenye magereza. Sema amina, ubarikiwe sana. Wamewekwa kwenye mashimo. Mwishoni hapo anasema hakuna mtu wa kuokoa na wala asemaye rudisha. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu wa kuokoa. Hakuna mtu wa kusema rudisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa hawezi kusema rudisha pasipo neno litakalo wakilisha. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo ibada ya leo ni kurudisha hatima ya mtu. Anarudishiwa hatima ya utu wake, hatima ya usamani, thamani ya umama wako iweze kurejea, thamani ya udada iweze kurejea, thamani ya utumishi iweze kurejea. Sema amina, ubarikiwe sana. Na ikisharudishwa hatima ya mtu, hatima ya nyumba itarudi, hatima ya familia itarudi. Ikisharudi, hata kama ni nani atakayekusogelea, lazima maisha yako yataenda tu kama Mungu alivyopanga. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa sababu Mungu anapanga kwa neno. Haleluya. Mungu anasema kwa neno. Kwa hiyo baraka zangu ataziumba kwa neno. Aliumba dunia kwa neno, alitamka na iwe hivi na ikawa, na iwe maji na ikatokea, na iwe bahari na ikatokea, na iwe miti na ikatokea. Hakupanda miti, hakupanda maji, bali alitamka, aliongea, akasema na mwanadamu na atokee. Sema amina, barikiwe sana. Akamchukua udongo wa mwanadamu, akachukua udongo akaufinyanza, akaupuliza. Sema amina, barikiwe sana. Akatokea mwanamume, na baada ya kutokea mwanamume, baada ya kupuliziwa udongo, pumzi ya Bwana, na akawa na mbavu ya kulia na kushoto, na akasema atamtoa mwanamke katikati ya mbavu ya mwanaume ili awe msaidizi wa mwanaume. Sema amina, barikiwe sana. Sema amina, barikiwe sana. Sema amina, barikiwe sana. Sema amina, barikiwe sana. Ongeza tena mikono yako kwa Yesu. Yule yule Mungu aliyempiga akamshusha shetani huku duniani, Mungu yule yule hajasinzia, hajalala, atamfuatilia. Ndio maana Yesu Kristo alikuja kwa jinsi ya mwili akapata ufalme hapa duniani, ili lengo la kupata ufalme hapa duniani ni kuwapa wanadamu kibali cha kumwondoa shetani, ili mapenzi na mipango ya Mungu iweze kutimia duniani. Sema amina, barikiwe sana. Sema amina, barikiwe sana. Na mimi Yesu amenituma leo, jioni ya leo nikwambie, wanadamu wanayo maneno ya kukatisha tamaa, wanadamu wanayo maneno ya kufadhaisha moyo, wanadamu wanayo maneno ya kukejeli, wanadamu wanayo maneno ya kutaka biashara yako isiende, wanadamu wanayo maneno ya kutaka watoto wako wasifaulu. Ila yeye amenituma nikwambie, analo neno la uzima, neno la baraka, neno la mafanikio, neno la uponyaji, neno la kuendelea, neno la kutukuza. Na alituma neno leo likaponya ile afya, likaponya ile biashara, likaponya ile kazi, likaponya ile ndoa, likaponya ule mwili. Kwa kuwa neno lake linasema, anasema katika neno lake, ulituma neno lake uwaponya, uwatoa katika maangamizo yao. Yesu amenituma leo, lile angamizo likuachie, lile angamizo liteketee, lile angamizo liharibike, lile angamizo liwake moto. Sema na iwe hivyo leo, sema na iwe hivyo leo. Ninajua leo ni siku yako, na leo kuna mambo magumu ambayo hayatakaa kwenye maisha yako, kwa kuwa neno lake leo anasema hakuna jambo gumu litakalomshinda. Leo yale magumu yote yaondoke kwa jina la Yesu.
Yateketee kwa jina la Yesu, yaharibike kwa jina la Yesu, yaangamie kwa jina la Yesu, yawekwe chini ya miguu yako, kwa kuwa neno la Bwana linasema hatamweka shetani, hatamseta shetani chini ya miguu yako. Naongea na wamama hapa ambao watakanyaga shetani vichwa vyao. Naongea na wababa hapa ambao watakuwa tena mkia, bali Mungu aliwaumba kwa neno lake akasema, mtakuwa vichwa wala hamtakuwa mkia, wala hamtakuwa mkia, wala hamtakuwa mkia. Ndani ya mwezi wa 11 leo ni kurudisha hatima yako, hatima ya kazi, hatima ya biashara, hatima ya ndoa, hatima ya mafanikio kwa jina la Yesu aliye hai. Sema leo hatima yangu inarejea kwa damu ya Yesu. Kuna watu wako hapa wanajiona wao ni wadogo, lakini hata kile kidogo shetani anakitamani pia. Leo tunamwekea mipaka. Utagoma kusema amina. Utagoma kusema amina. Sema amina, barikiwe sana. Sema amina, barikiwe sana. Na wakati leo anatoka, shetani atafia mbali na Yesu hatasinzia. Haleluya. Anasema siwezi kusinzia mpaka haki ya mama huyu ipatikane. Siwezi kusinzia mpaka haki ya baba huyu ipatikane, mpaka nihakikishe biashara yake imekuwa kubwa, mpaka nihakikishe ana ndoa safi, mpaka nihakikishe ana watoto salama, mpaka nihakikishe amepona. Siwezi kusinzia. Leo namtuma Yesu wa majeshi ndani ya maisha yako. Hata sinzia mpaka mwisho wa mwaka huu unaisha. Hata lala mpaka umepona. Hata lala mpaka umebarikiwa. Hata lala mpaka umefanikiwa. Hata lala mpaka umeonekana mtu ambaye ni sahihi. Kuna watu wameonekana hapa, wameonekana ni watu bure sana ndani ya zile ofisi zao na zile kazi zao na zile familia zao. Mungu leo anawaweka jambo la tofauti ndani yako. Mungu leo analiweka jambo la tofauti ndani yako, kufuatilia anga la nyumbani kwako. Leo Yesu atalifuatilia anga la nyumbani kwako, anga la biashara yako, anga la kazi yako, anga la ndoa yako, anga la mafanikio yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu ana mawazo mema kwako ili ufanikiwe. Yesu ana mawazo mema kwako ili uendelee. Yesu ana mawazo mema kwako ili uone mwanga. Yesu ana mawazo mema kwako ili uone matokeo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nenda kaone matokeo. Anasema ninawazia mawazo ya amani, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Kuna watu wamekata tamaa na wameona hapa hatuwezi kwenda tena. Ninamwona Yesu anakutokea hapo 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 hapo, anawapa tumaini siku zao za mwisho. Mwisho wako wa kuharibika ndio Yesu anakutokea hapo, kwa damu ya Yesu aliye hai. Naiona operation ikifutwa, naiona madeni ikifutwa, naiona laana ikifutwa, naiona matumbo yakifunguliwa, naona neema ya Bwana ikishuka juu ya maisha yako. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Hautakufa mpaka maono yako yatimie. Hautakufa mpaka yale maono yako yatimie. Kuna watu wamebeba maono ya Bwana hapa. Shetani atapigana na wewe, hata kudondosha, hata kuweka chini, hatafanikiwa. Na inaona hilo ni pigo la mwisho ambalo amelituma kwako, na leo tunarudisha kwa Farao mapigo 10 kwa damu ya Yesu. Pigo la kwanza atakata moto. Pigo la pili watoto wake hawataendelea. Pigo la tatu watoto nitaonekana kwenye familia zao, nitaonekana kwenye miili yao, kwenye masomo yao, kwenye afya zao, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Leo vita zitaisha, leo mapambano yataisha, leo vita zitaisha, leo mapambano yataisha, leo vita vitaisha, leo mapambano yataisha, mapambano yataisha, Anga lako, kwa kuwa anatawala anga. Ukiwa nyumbani anakaa angani. Sema amina, ubarikiwe sana. Ukiwa kwenye daladala yuko angani. Ukiwa kwenye biashara yuko angani. Leo akamate jioni ya leo kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema vinywa vyao vitiwe super glue ya kiroho kwa damu ya Yesu aliye hai. Paza sauti yako kwa nguvu zote kabisa. Sema amina, ubarikiwe sana. Ulikuwa ukionekana mahali fulani unaonekana kama kituko. Ulikuwa ukionekana mahali fulani unaonekana kama hauwezi chochote, unadharaulika. Pamoja na unatoa maneno ambayo kabisa ni ya busara na hekima, ila wakikuangalia jinsi ulivyo wanayadharau maneno yako, wanakuona hufai kabisa, wewe ni kituko. Kuanzia leo hii utaheshimika kwa damu ya Yesu aliye hai. Kuna mahali utaheshimika, na sio wewe utaheshimika, bali Yesu anaenda kukuheshimisha. Na kama utaheshimika, Mungu anaendelea kukuboresha, kusiwepo na uchafu wowote tena juu yako kwa damu ya Yesu aliye hai. Nenda kaheshimike, kaheshimike kijijini, kaheshimike kwa wadogo, kaheshimike kwa wakubwa, kaheshimike kila aina ya eneo utakaloenda. Kile na alama waliokuwekea udharaulike, leo Yesu anakupa alama mpya itakufanya na utaketi na wafalme kwa damu ya Yesu aliye hai. Pamoja na ulivyo wakakudharau, ila kwenye anga la Bwana wewe sio mtu bure. Anga linakutambua kwamba wewe ni wa baraka za Bwana, na mimi nakutuma leo, kaheshimike, kaheshimike hivyo hivyo ulivyo, kaheshimike. Kuna watu Yesu atakukutanisha nao, watakuheshimu. Kuna mambo utayaongea hayataisha duniani, mbinguni wewe ni mfalme. Walikuzuia duniani, mbinguni mapenzi ya Bwana yatatimia. Ndio. Ndio. Moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea. Yesu, asante kwa kunipa nafasi kusimama mbele za watu wako. Ninaona unashuka kwa neema ya ajabu. Najua Yesu unaponya, najua Yesu una uponyaji kwa ajili yao katika koo zao. Wengine wapo hapa wamelaaniwa na laana hizo zina uhalali kwenye huo ukoo wao, kwenye huo ukoo wao. Yesu leo shuka uwasaidie. Naomba unitakase, uwarehemu Yesu. Ukiwa ukoo wao, kabila lao lina milango wote wa uovu, Yesu shuka na damu ya utakaso, damu ya utakaso, damu ya utakaso. Inua mikono yako, sema damu ya Achie. Walikutupia madeni ili uaibike, ikatae, ikatae. Inua mikono yako, ikatae roho ya madeni kutoka kuzimu, kutoka kuzimu, kutoka kuzimu. Kila kitu nafanya kiendi, kila kitu nafanya kitokee. Piga roho ya madeni hiyo. Inua mikono yako haraka haraka kwenye familia yenu, umeandamwa na madeni, umekamata na madeni, madeni ya kipepo, yatoe, yatoe, yatoe. Omba sasa, Roho ya Bwana atashuka hapa kwa habari ya madeni, kwa habari ya madeni. Kuna kitu Yesu ananionyesha hapa kwa watu wanaonizunguka, kuna roho ya madeni walitupiwa, wanazalilika, wanapata shida. Sasa inatoka, sasa inatoka, sasa inatoka. Hautaibika, hautaibika. Ikataa, ikataa, ikataa hayo madeni. Ruka juu, ikatae kabisa. Mwambie Yesu, sio ya kwangu, siyahitaji, hayataniaibisha. Endelea, endelea. Roho wa Bwana anatembea, anatembea, anatembea. Hautaibishwa na madeni, hayatakutesa. Istopishe, iondoe hiyo. Naomba uyatamke, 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 uyaongee, yatoe, yapige. Roho Mtakatifu anakusaidia sasa, yasukume, yatoe kwenye moyo wako. Yaliumiza moyo wako, yalitesa moyo wako, haujui uende wapi, haujui nini cha kufanya. Yesu anashuka sasa, yatoe kwenye nafsi yako. Hayo sio ya kwako. Leo Yesu anakulipia ile deni, anakulipia ile deni. Kama yule mwanamke akamtokewa na chupa na Elisha, ndivyo inavyokuwa kwako. Haya, toa kwenye moyo wako. Yaliumiza kichwa, yaliumiza nafsi. Toa, toa, kamata kifua chako, piga, mwambie deni, achia nafsi yangu, achia, achia, achia. Kuna watu watatamka hapa, Yesu leo atawatokea. Ile nafsi iliyokamatwa na madeni leo itoke, toka, toka nafsi, toka kwenye madeni, sio ya kwake, sio ya kwake, na yakataa kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako, kataa, kataa. Ni ukwaju sasa, onyesha ujasiri, waikataa roho ya madeni inayotesa, inayokuletea presha, inayokuletea kisukari, inayokuletea vita. Leo nayatoa kaskazini, mashariki, magharibi, kusini. Kataa, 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 kataa kwa damu ya Yesu. Mwachie kwa damu ya Yesu, ondoka roho ya umaskini, ikataa, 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 ikataa. Roho ya umaskini ikataa, ikataa. Roho ya umaskini ikataa, ikataa kwa damu ya Yesu. Roho ya umaskini ikataa, ikataa. Mwambie umaskini sio wangu, niachie, niachie. Kuna watu wataomba hapa na ile roho ya umaskini waliotupiwa kutoka kuzimu itaachia ile familia, itaachia ile nyumba, itaachia. Pangua roho ya umaskini, ipangue, ipangue umaskini wa kifamilia, umaskini wa kiukoo. Oh my Lord, wacha utani wako, paza sauti yako, ikemee hiyo roho itoke kwenye familia, iachie na wale watoto, iachie na ule ukoo, iachie na ile nyumba, kwa damu ya Yesu. Itoe, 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 itoe. Moto, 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 namna hiyo, ruka juu kabisa, pangua, pangua, pangua kule na kule, mchaka mchaka wa Yesu. Hiyo roho ya umaskini pangue kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ikanyage leo. Roho ya umaskini haina nguvu, haina mamlaka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Itoe kwenye nyumba yako, itoe kwenye nyumba yako. Umaskini wa mauti, umaskini wa akili, umaskini wa moyo, toa, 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 ikataa. Umekumbwa na roho ya madeni, roho ya umaskini, leo ikataa, leo ipige, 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 iachie utajiri wako, iachie mafanikio yako kwa damu ya Yesu. Endelea kusema sasa, endelea kutamka sasa.
Umaskini wa kulisi, umaskini wa kulisi, ukatae, ukatae. Umaskini wa kunenewa, ukatae. Ulinenewa utakuwa maskini. Kataa, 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 kataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ulinenewa, hautaendelea. Kataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ulinenewa, hautapata mafanikio. Kataa, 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 kataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kataa.
Ezekieli alichukuliwa na Mungu kwenye maono, akapelekwa katikati ya bonde lenye mifupa. Ezekieli alichukuliwa na Mungu kwenye maono, akapelekwa katikati ya bonde lenye mifupa. Akaulizwa, je, mwanadamu unaweza kutabiri juu ya mifupa hii? Akaulizwa, je, mwanadamu unaweza tamka neno juu ya mifupa hii? Ezekieli akamjibu Bwana, akamwambia, kwa neno lako Bwana, nikitamka neno kwa imani itakuwa kama usemavyo Bwana.